الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله في شرح الأصول الثلاثة: قوله وهو معرفة الله. قوله وهو معرفة الله، كيف يعرف العبد ربه؟ يعرفه بآياته ومخلوقاته. Neno lake muallif rahimahullah, alula alilm wa huwa ma'rifatullah. Anasema neno lake wa huwa ma'rifatullah, anasema kaifa ya'rifu al-abdu rabbahu. Masala ya kwanza ambayo tunawajibika kuyajua ni alilmu, na ilmu ni kumjua Allah. Sasa anasema kaifa ya'rifu al-abdu rabbah, vipi mtu atamjua Mola wake? Yaarifuhu biayatihi wa makhluqatihi. Jawabu ni kwamba mtu atamjua Allah kwa aya zake na viumbe vyake. Famin ayatihi, katika alama zake, al-lail wan-nahar, usiku na mchana. Hizi ni katika alama kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min makhluqatihi ash-shamsu wal-qamar, na katika viumbe vyake ni jua na mwezi. Kama yati bayanu hadha insha Allah, kama utakavyokuja ubano uwazi wa hili insha Allah, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa min ayatihi al-lailu wan-nahar wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahun in kuntum iyyahu ta'budun. Idhan yu'rafu Allahu biayatihi al-kauniyya wa ayatihi al-qur'aniyya. Kwa hiyo Allah anajulikana kwa alama zake hizi za kilimwengu na alama zake za Qur'ani, aya zake za Qur'ani. Idha qaraa al-Qur'ana arifa Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Mtu anaposoma Qur'ani anamjua Allah kwamba ndiye aliyeumba mbingu na ardhi. Wa annahu huwa alladhi sakhkhara ma fi as-samawati wal ard, na kuwa yeye ndiye aliyesakhirisha na kudhalilisha vilivyo mbinguni na vilivyo ardhini. Wa annahu huwa alladhi yuhyi wa yumit, na kwamba yeye ndiye anayehuisha na ndiye anayefisha. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye kwa kila kitu ni muweza. Wa annahu arrahmanur rahim, na kuwa yeye ni mwingi wa kurehemu, mwingi wa rehma. Falquranu yu'arrifu billahi azza wa jalla, kwa hiyo Qur'ani inamtambulisha Allah azza wa jalla. Mtu anaposoma Qur'ani ndipo anapojua kwamba Allah ndiye aliyeumba kila kitu, Allah ndiye aliyedhalilisha vilivyo mbinguni na ardhi, ndiye mwenye kuhuisha, ndiye mwenye kufisha, na yeye ni muweza wa kila kitu. Kwa hiyo Qur'ani inamtambulisha Allah azza wa jalla. Wa annahu huwa alladhi an'ama alaina bijami'i ni'am, na kuwa yeye ndiye aliyetuneemesha kwa neema zote. Unaposoma Qur'ani ndiyo utajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayetuneemesha neema zote. Wama bikum min ni'matin famin Allah thumma idha massakum dhurru fa ilayhi taj'arun. Kwa unaposoma Qur'ani utajua kwamba kila neema alionayo mwanadamu basi inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu huwa alladhi khalaqana wa razaqana, Na kuwa yeye ndiye aliyetuumba, ndiye anayeturuzuku. Fa idha qara'ta alqur'ana arafta rabbaka subhanahu wa ta'ala biasma'ihi wa sifatihi wa af'alihi. Ukisoma Qur'ani utamjua Mola wako subhanahu wa ta'ala kwa majina yake na sifa zake na vitendo vyake. Hii ni kwa upande wa al-ayat al-Qur'aniyya, aya za Qur'ani. Wa idha nadharta fil kaun, na ukiangalia katika ulimwengu, arafta rabbaka subhanahu wa ta'ala annahu huwa alladhi khalaqa hadha al-khalq wa sakhkhara hadha al-kaun. Ukiangalia katika ulimwengu utamjua Mola wako subhanahu wa ta'ala kuwa ndiye aliyeumba viumbe hivi, wasakhara hadha alkaun, na akaudhalilisha huu ulimwengu, wa ajrahu bihikmatihi wa ilmihi subhanahu wa ta'ala, na kupitisha kwa hikma yake na ilmu yake subhanahu wa ta'ala. Hadha huwa alilmu billahi azza wa jalla, hii ndiyo kumjua Allah azza wa jalla. Kwa masala ya kwanza, alilmu wa huwa ma'rifatullah, ilmu ni kumjua Allah. Na Allah utamjua vipi? Allah utamjua kwa alama zake hizi za kilimwengu na viumbe vyake, na pia aya zake za Qur'ani ukisoma utamjua Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ndiye aliyeumba kila kitu, kwamba yeye ni muweza wa kila kitu. Qawluhu wa ma'rifatu nabiyihi, alilmu wa huwa ma'rifatullah wa ma'rifatu nabiyihi, na kumjua mtume wake. Sasa qawluhu wa ma'rifatu nabiyihi huwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, mtume wake ni Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, li'annahu huwa almuballighu anillahi azza wa jalla, kwa sababu yeye ndiye mwenye kufikisha ujumbe kutokana na Allah azza wa jalla. Wa huwa alwasitatu bainana wa baina Allahi azza wa jalla, na yeye mtume ndiyo wasita baina yetu na baina ya Allah azza wa jalla. Wasita ni yeye, yeye ndiyo wakati na kati baina yetu na baina ya Allah azza wa jalla, fi tablighi risala, katika kufikisha ujumbe. Katika kufikisha ujumbe yeye mtume saa sallam ndiye wasita bainana wa baina Allahi azza wa jalla. La budda an taarifahu, lazima umjue huyu mtume sallallahu alaihi wasallam. Taarifu man hu, umjue ni nani yeye. Wataarifu au wataarifa nasabahu, na ujue nasaba yake. Wataarifa baladahu, na ujue mji wake aliokuwa akiishi. Wataarifa ma jaa bihi sallallahu alaihi wasallam, na kujua aliyokuja nayo mtume sallallahu alaihi wasallam. Taarifa kaifa badahu alwahyu, ujue vipi ulimuanza wahi. Wa kaifa qama bid'awati ila Allah azza wa jalla, vipi alisimamia da'wa ya Allah azza wa jalla fi Makka wal Madina, kule Maka na Madina. Taarifa sirata rasuli sallallahu alaihi wasallam walau biikhtisar, ujue sira ya mtume sallallahu alaihi wasallam japo kwa ufupi. Ujue japo kwa ufupi sira ya mtume sallallahu alaihi wasallam tangu alipopewa utume mpaka alipofariki, ujue mukhtasar na khulasa ya sira yake kwa ufupi. Ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam huwa Muhammad ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf ila akhir an-nasab an-nabawi ash-sharif alladhi yantahi ila Ibrahima alayhi salatu wassalam. Nasaba yake mtume inaishia kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wataarifa kaifa asha qabla al-bi'tha, Na ujue aliishi vipi kabla ya kupewa utume. Wa kaifa jaahu alwahyu min Allahi azza wa jalla, na vipi ulimjia wahi kutokana na Allah azza wa jalla pale alipokuwa akifanya ibada, akijitenga kwa ajili ya kufanya ibada katika ghari Hira, mpaka alipomjia Jibrili kwa wahi na kumwambia iqra. Pale ndipo ulipoanza wahi kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa madha amila alayhi salatu wassalam baada bi'thatihi, na alifanya vipi Mtume sallam baada ya kupewa utume. Kwa hiyo ujue jinsi alivyokuwa akiishi kabla ya kupewa utume, na pia ujue alivyokuwa akifanya baada ya kupewa utume. Taarifa dhalika bidirasati siratihi sallallahu alaihi wasallam, hapana budi kuyajua hayo kwa kusoma sira yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wala yaliqu bilmuslim an yajhala ar-rasula sallallahu alayhi wasallam, haifanani kwa Muislamu kutomjua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haifanani kwa Muislamu kuwa hamjui Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kiulizwa mtume ni upi, humjui. Humjui mtume ni upi. Hii haifanani kwa Muislamu. Yataka kafiri, lakini Muislamu asali, afunga, akiulizwa mtume ni nani hamjui. Hii haifanani kwa Muislamu. Anasema kaifa tattabi'u shakhsan wa anta la ta'rifuhu, vipi wamfuata mtu na humjui? Hadha ghairu maaquli, hili ni jambo ambalo halifahamiwi. Sote sisi twamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa utamfuata vipi mtume na humjui? Itakuwa ni jambo halifanani na Muislamu kwamba hamjui Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajui nasaba yake, hajui vipi dawa alianza. Kwa hiyo kumjua Mola wake, kumjua Allah na kumjua mtume wake, wa maarifatu dini lislami bil adilla, na kujua dini ya Uislamu kwa dalili. Masala ya kwanza, alilmu wa huwa maarifatu Allah wa maarifatu nabiyih wa maarifatu dini lislami bil adilla, na kujua dini ya Uislamu kwa dalili. Qauluhu ma'rifatu dini lislam ay alladhi huwa dinu hadha ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam, kujua dini ya Uislamu ambayo ndiyo dini ya mtume huyu sallallahu alaihi wasallam. Bal huwa dinu Allahi azza wa jalla alladhi amara bihi ibadahu, bali hii ndiyo dini ya Allah azza wa jalla aliyowaamrisha waja wake. Walladhi amaraka bittibaihi wa anta mutalabun bihi, na dini ambayo amekuamrisha uifuate. Wa anta mutalabun bihi, na wewe ni mwenye kutakiwa kuifuata dini hii. La budda an taarifa hadha din, lazima uijue dini hii. La budda an taarifa hadha din, lazima uijue dini hii. Walislamu dinu jamii rusul, na Uislamu ni dini ya mitume wote, sio dini ya Mtume SAW sallam peke yake, bali ni dini ya mitume wote. Walidhalika qala taala wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya bunayya inna Allaha astafa lakumud-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kwa hiyo mitume wote hii ndiyo dini yao, na wakawahusia watoto wao wafe katika dini ya Uislamu. Idhan kullu rusul dinuhumul islam bil maana al-am, mitume wote dini yao ni Uislamu kwa maana am, ile yenye kuenea. Fakullu man ittaba'a rasulan min ar-rusul fahuwa muslimun lillahi azza wa jalla munqadun lahu muwahhidun lahu. Fakullu man ittaba'a rasulan min ar-rusul, kila mwenye kumfuata yoyote katika mitume. Fakullu man ittaba'a rasulan min ar-rusul, Kila mwenye kumfuata mtume yoyote katika mitume, fahuwa muslimun lillahi azza wa jalla, yeye ni mwenye kujisalimisha kwa Allah azza wa jalla, munqadun lahu, mwenye kumfuata, muwahidun lahu, mwenye kumpwekesha. Idhan kullu rusuli dinuhum alislam bilmaana alam, mitume wote dini yao ni Uislamu kwa maana am, maana ya Uislamu yenye kuenea. Fakullu man ittabaa rasulan min ar-rusul fahuwa muslimun lillahi azza wa jalla, kila mwenye kumfuata mtume yoyote katika mitume huyo ni mwenye kujisalimisha kwa Allah azza wa jalla. Munqadun lahu, mwenye kumfuata, muwahidun lahu, mwenye kumpwekesha. Hadha alislam bimaanahu alam, huu ndio Uislamu kwa maana yake yenye kuenea, maana yake Uislamu yenye kuenea. Innahu dinu rusuli jamia, kwamba Uislamu ni dini ya mitume wote. Sasa maana ya Uislamu ni nini? Yaqul falislamu huwa listislamu lillahi bitawhid walinqiyadu lahu bitaa walkhulusu min ashirki wa ahlihi. Uislamu ni kujisalimisha kwa Allah bitauhid, kwa kumpwekesha, walinqiyadu lahu bitaa, na kumfuata Allah kwa kumtii, walkhulusu min ashirki wa ahlihi, na kuepukana na ushirikina na watu wa ushirikina. Huu ndio Uislamu maana yake. Falislamu huwa listislamu lillahi bitauhid, ni kujisalimisha kwa Allah kwa kumpwekesha, walinqiyadu lahu bitaa, na kumfuata Allah kwa kumtii, walkhulusu minashirki wa ahlihi, na kuepukana na ushirikina na washirikina. Ahlihi ay ahli shirki. Kwa hiyo huu ndio Uislamu bilmaana al-am, kwa maana ile am inayoenea. Ama alislamu bimaanahu alkhas, ama Uislamu kwa maana yake khas, maalumu, fahuwa alladhi ba'atha Allahu bihi nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, ni ule ambao Allah amemtumiliza mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huu ndio Uislamu bilmaana alkhas, kwa maana yake khas ni kwamba ni Uislamu ambao ba'atha Allahu bihi nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, amemtumiliza mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Li'annahu ba'da bi'thati ar-rasul sallallahu alayhi wasallam la dina illa dinuhu alayhi salatu wassalam, sababu baada ya kupelekwa mtume sallam hakukuwa na dini nyingine isipokuwa dini yake mtume alayhi salatu wassalam. Walislamu inhasara fi atba'ihi sallallahu alayhi wasallam, na Uislamu unadhibitika fi ittibaihi sallallahu alayhi wasallam. Walislamu inhasara fi ittibaihi sallallahu alayhi wasallam, Uislamu unadhibitika kwa kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam. Fala yumkinu lilyahudi an yaqula ana muslim au an-nasrani yaqulu ana muslim ba'da bi'thati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa la yattabi'uhu. Haiwezekani kwa Myahudi kusema mimi ni Muislamu au Mnasara Mkristo kusema kwamba mimi ni Muislamu baada ya kupelekwa Mtume sallam na huku hamfuati. Haiwezekani hivyo. Falislamu ba'da bi'thati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam huwa ittiba'uhu sallallahu alayhi wasallam. Uislamu baada ya kutumilizwa Mtume sallam ni kumfuata yeye Mtume sallam, ndio Uislamu. Kama mtu hamfuati mtume wala hamwamini, sio Muislamu. Qala ta'ala qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sema mkiwa mnampenda Allah nifuateni mimi, Allah atakupendeni. Hadha huwa alislamu bimaanahu al-am wa bimaanahu al-khas. Huu ndio Uislamu kwa maana yake yenye kuenea na kwa maana yake maalumu. Kwa hiyo Uislamu kwa maana yenye kuenea ni kwamba ni dini ya mitume wote, na kila mwenye kumfuata mtume yoyote katika mitume ya Allah ni Muislamu. Hii ni kwa maana al-am. Ama maana khas ni Uislamu huu aliyotumiliziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wajibu wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio Uislamu khas, ambapo wote ummati Muhammad, ummatul ijaba na ummatud da'wa, wote wanatakiwa wamfuate Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu ni mtume wa mwisho. Sheria zote zimefutwa na sheria ya Qur'ani. Kwa hiyo wote wanawajibika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume ameletwa kwa watu wote, hakuletwa kwa jamaa zake peke yao, bali ameletwa kwa watu wote. Qawluhu bil adilla wa ma'rifatu dini lislami bil adilla, na kujua dini ya Uislamu kwa dalili. Yaqulu qawluhu bil adilla la bitaqlid, neno lake kwa dalili, si kwa taklid, kuiga, si kwa kuiga, bali ni kwa dalili. Bali ni kwa dalili. Kujua dini ya Kiislamu kwa dalili, si kwa kuiga. Wa innama bil adillati min alquran wa min as-sunna, dalili kutokana na Qur'ani na kutokana na Sunna. Hadha huwa alilm. Dalili, kujua dini ya Uislamu kwa dalili, kama Allah alivyosema inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Dini kwa Allah ni Uislamu peke yake. Pia Allah anasema waman yabtaghi ghaira al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Kwa hiyo kujua dini ya Uislamu kwa dalili, si kwa kuiga, na dalili kutokana na Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadha huwa alilmu, hii ndiyo ilmu. Kwa hiyo ilmu maarifatullah wa maarifatu nabiyih wa maarifatu dini lislami bil adilla. Ilmu ni kumjua Allah, kumjua Mola Allah na kumjua mtume wake na kujua dini ya Uislamu kwa dalili. قال ابن القيم رحمه الله في الكافية الشافية: العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان، ما العلم نصبك للخلاف سفاهة بين الرسول وبين رأي فلان. Ibn al-Qayyim rahimahullah akielezea ilmu anasema al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahaba. Ilmu ni qala Allah qala rasuluhu na qala as-sahaba, hum ulul irfani, hawa ndio watu wa ilmu, watu wa kujua, watu wa ujuzi. Mal ilmu nasbuka lilkhilafi safahatan baina ar-rasuli wa baina ra'yi fulani, si ilmu wewe kuweka khilafu kwa ujinga baina ya mtume na baina ya rai ya fulani. Mtume asema hivi, wewe watoa rai ya fulani, hiyo sio ilmu, hiyo ni taasub. Mtume asema hadithi, wewe wasema fulani asema hivi, shekhe asema hivi, kinyume cha hadithi za mtume. Sasa hiyo ndiyo safaha. Mal ilmu nasbuka lilkhilafi safahatan baina rasuli wa baina rai fulani, si ilmu kusimamisha kwako khilafu kwa ujinga na kwa upumbavu, baina rasuli wa baina rai fulani, baina ya mtume na baina ya maoni ya fulani, hiyo si ilmu hiyo. Unafahamu? Ikija nasi, ikiwa kauli ya shekhe au mwanachuoni imepingana na nasi, kauli ile inatupiliwa mbali. Nasema hadha huwa alilmu. Alilmu huwa ilmu alkitabi wassunna, Ilmu ni ilmu ya kitab, Qur'ani na hadithi. Amma aqwalu ulama fahiya tashrahu wa tuwaddihu faqat kalam Allahi wa kalama rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Maneno ya maulama haya yanasherehesha na kuweka wazi tu maneno ya Allah na maneno ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Si kwamba ni dalili maneno ya maulama. Maneno ya maulama yanasherehesha na kuweka wazi maneno ya Allah na maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad yakunu fiha au fi ba'dhiha khata, huenda ikapatikana makosa katika maneno hayo ya maulama au baadhi yake. Waqad yakunu fiha, na huwa yakapatikana, au fi baadhiha khata, au katika baadhi ya maneno yao makosa maulama. Nasema wal adillatu laysat kalam Allah kalam al ulama, wal adillatu laysat kalam al ulama, dalili si maneno ya maulama. Innama al adilla hiya al ayatu al qur'aniyya wal ahadithu an nabawiyya, dalili ni aya za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa amma kalamu ulama fahuwa sharihun wa muwallihun wa mubayyinun lidhalik la annahu dalilun fi nafsihi. Ama maneno ya maulama ni sharih, ni yenye kusherehesha na ni yenye kuweka wazi hizo aya za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. La annahu dalilun fi nafsihi, si kwamba maneno ya maulama ni dalili yenyewe maneno yao. Maneno ya maulama yanasherehesha na kuweka wazi Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumma qal hadhihi hiya almas'alatu alula, hii ndiyo mas'ala ya kwanza. Wa hiya alasas, na ndiyo msingi hii ilmu. Wa huwa ma'rifatu Allah wa ma'rifatu nabiyihi wa ma'rifatu dini lislami bil adilla. Hii ndiyo masala ya kwanza ambayo ni msingi. Badaa biha Sheikh rahimahullah, ameanzia masala haya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, liannaha hiya al-asas, kwa sababu masala haya ndiyo msingi. Wa innama yubda'u bil aqida wa bil asas bitaallumi wat-ta'lim wad-da'wati ila Allah azza wa jalla. Huanzo aqida kwa msingi, kwa kujifundisha, kwa kufundisha na kujifundisha na kulingania kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo yubda'u bil aqida liannaha hiya al-aslu, huanzo aqida kwa sababu ndiyo msingi, ndiyo asli, wa hiya al-asas, na ndiyo msingi aqida. طيب، قوله العمل به، المسألة الثانية العمل به أي بالعلم. مسألة pili العمل بالعلم ni kuitekeleza ilmu. Liannahu la yakfi anna al-insana yuallimu wa yata'allamu bal la budda an ya'mala bi'ilmihi, kwa sababu anasema la yakfi, haitoshelezi kwamba mtu anafundisha na anajifundisha, bal lazima an ya'mala bi'ilmihi, lazima aitumie ilmu yake, lazima aitekeleze ilmu yake. Falilmu biduni amalin innama huwa hujjatun ala linsan, ilmu bila amal, ilmu bila utekelezaji, hii ni hoja dhidi ya mtu. Falilmu biduni amal, ilmu bila ya amal, bila ya kuitekeleza ile ilmu, innama huwa hujjatun ala linsan, hiyo ni hoja dhidi ya mtu. Fala yakunu alilmu nafi'an illa bilamal, elimu haiwi ni yenye manufaa isipokuwa kwa amal, kwa kuitumia na kuitekeleza. Fala yakunu alilmu nafi'an illa bilamal, Ilmu haiwi ni yenye kunufaisha isipokuwa kwa amal, kwa utekelezaji wa ilmu hiyo. Amma man alima walam ya'mal fahuwa maghdhubun alayhi, ama mwenye kujua na asifanye, asiitekeleze ilmu yake, huyu ni mwenye kukasirikiwa. Amma man alim walam ya'mal fahuwa maghdhubun alayhi, ama mwenye kujua na asiwe na amal, asiwe na utekelezaji wa ilmu yake, fahadha maghdhubun alayhi, huyu ni mwenye kughadhibikiwa. Liannahu arifa alhaqa wa tarakahu ala basira, sababu yeye ameijua haki na akaiwacha pamoja na ujuzi, pamoja na kujua kwamba hii ni haki. Kwa hiyo ndio maana maghdhub huyu ni katika maghdhub alayhi, mwenye kukasirikiwa. Liannahu arifa alhaqa wa tarakahu ala basira, kwa sababu ameijua haki na akaiwacha ala basira, pamoja na kuijua. Wanadhimu yaqul wa alimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun min qabli ubadi alwathan. Wa alimun biilmihi lam ya'malan, mwanawachuoni ambaye hakuitekeleza ilmu yake, hakuitumia ilmu yake, muadhabun min qabli ubadi alwathan, huu ni mwenye kuadhibiwa kabla ya wenye kuabudu masanamu. Mwanawachuoni huyu ambaye ana ilmu lakini hana utekelezaji wa ilmu yake, huyu ni mwenye kuadhibiwa kabla ya wenye kuabudu masanamu. Huyu ataadhibiwa kwanza, sababu alikuwa na ilmu lakini hakuwa na amali. Wa hadha madhkurun fi alhadithi sharif, na hili limetajwa katika hadithi tukufu, inna min awwali man tusa'aru bihim an-naru yawma al-qiyama alimun lam ya'mal bi'ilmihi, wa kwanza atakayeteketezwa na moto siku ya Kiyama ni mwanawachuoni ambaye hakuitumia ilmu yake. Alilmu maqrunun bil amal, yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, alilmu maqrunun bil amal, elimu ni yenye kukutanizwa na amal, ni vitu ambavyo vimeshikana, ilmu na amal, ilmu na utekelezaji wa ilmu hiyo. Alilmu maqrunun bil amal, ilmu ni yenye kukutanizwa na amal. Wal amalu huwa thamaratul ilmi, na amal ndiyo natija ya ilmu. Ule utekelezaji ndiyo natija ya ilmu. Mtu anasoma halafu anatekeleza ile ilmu yake, hii ndiyo natija ya ilmu. Fa ilmun bila amal kashajaratin bila thamar, ilmu bila ya utekelezaji ni kama mti bila matunda. Fa ilmun bila amal kashajaratin bila thamar, ilmu bila ya amal, bila utekelezaji ni kama mti bila ya matunda. La faidata fiha, hauna faida mti huo. Mti kama hauna matunda hauna faida yoyote. Ndiyo ilmu bila ya amal haina faida yoyote ya ilmu hiyo. Thumma qal wal ilmu innama unzila min ajli al-amal, ilmu imeteremshwa kwa ajili ya amal, itekelezwe, sio watu wasome tu bila kutekeleza. Ilmu imeteremshwa min ajli al-amal, kwa ajili ya utekelezaji, itekelezwe ile ilmu. Kama anna al-amala biduni ilmin yakunu wabalan wa dhalalan ala sahibihi, kama vile amal bila ya ilmu, kufanya amal bila ya ilmu inakuwa ni wabal, balaa na upotevu kwa mwenyewe. Mtu anayefanya amal bila ya ilmu, hii inakuwa ni wabalan, inakuwa ni balaa na ni dhalalan na ni upotevu kwa yule anayefanya amal bila ya ilmu. Mtu asali bila ilmu, ahiji bila ilmu, sasa hii ni wabal na dhalal alaihi.
Idhan idha kana linsanu ya'malu biduni ilmin fa inna amalahu wabalun wa ta'bun ala sahibihi. Mtu akiwa anafanya amal bila ya ilmu, amali yake ni balaa na ni tabu kwa mwenyewe, ajisumbua halafu ni balaa kwake, sababu anafanya ibada kwa jahali, kwa ujinga. Yeye anafanya amal bila ya ilmu, wakati mtu anatakiwa asome kwanza ndiyo afanye amal, kama ilivyokuja katika aya fa'lam annahu la ilaha illa Allah, jua kwanza, sio ufanye halafu ndiyo ujue. Sasa hii ndiyo kufanya amal bila ya ilmu. Qala sallallahu alayhi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, mwenye kufanya amal ambayo haiko katika dini yetu, amali hiyo itarudishwa, haikubaliwi. Sema walihadha naqra'u fil Fatiha fi kulli rak'a ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi al-maghdubi alayhim waladdallin. Kwa hiyo tunasoma Fatiha kila rakaa, tunasoma suratul Fatiha aya hizi: ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi al-maghdubi alayhim waladdallin. Tuongoze njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha, minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin, njia ya wale ghairi al-maghdubi alayhim, wasiokuwa wenye kughadhibikiwa ambao ni Mayahudi, wala dhalin, wala wenye kupotea ambao ni Manasara. Yaqulu Sheikh, fasamma Allahu alladhina ya'maluna biduni ilmin allalin, akawataja Allah wale wanaofanya amal bila ya ilmu kwamba ni dhalin, wenye kupotea. Ndio hao manasara wa Kristo wafanya amal bila ya ilmu. Walladhina ya'lamuna wala ya'maluna bilmaghdubi alaihim, na wale wanaojua na hawatekelezi ujuzi wao, hawa amewaita maghdubi alaihim, wenye kughadhibikiwa, Mayahudi. Mayahudi wanajua lakini hawakutekeleza ilmu zao, fasara hao wakawa ni maghdhub alaihim, wenye kughadhibikiwa. Falnatanabbah lidhalik, kwa lazima tuzinduke jambo hilo, fa innahu muhimun jidda, kwani ni muhimu sana. Walidhalika yaqulu Sufyan ibn Uyayna, man fasada min ulamaina fafihi shabahun bilyahud wa man fasada min ubadina fafihi shabahun bin nasara. Mwenye kuharibika, mwenye kupotea katika maulama wetu, huyo anafanana na Mayahudi, mwanawachuoni lakini hana amali yoyote anayofanya, huyu amefanana na Mayahudi. Wa man fasada min ubadina fafihi shabahun bin nasara. Mwenye kupotea katika wenye kufanya ibada wetu, huyu anafanana na manasara, kwa sababu anafanya ibada bila ya ilmu, bila ya ujuzi wowote. Ad-da'watu ila al-ilm. Athalitha, masala ya tatu, ad-da'watu ilayhi ni kuilingania, ay da'watu ila al-ilm, kuilingania hiyo ilmu. Ad-da'watu ilayhi ay ila al-ilm, kulingania kwenye ilmu. Ay la yakfi an yata'allama al-insanu wa ya'mala fi nafsihi wala yad'u ila Allah azza wa jalla, haitoshi mtu kujifundisha na kutekeleza katika nafsi yake wala asilinganie kwa Allah azza wa jalla. Ay la yakfi an yata'allama al-insanu wa ya'mala fi nafsihi wala yad'u Ila Allahi azza wa jalla. Haitoshi kujifundisha mtu na kutekeleza katika nafsi yake na asilinganie kwa Allah azza wa jalla, bal la budda an yad'uwa ghairahu, bali lazima amlinganie mtu mwingine, fayakunu nafi'an linafsihi wa nafi'an lighairihi, atakuwa ni mwenye kuinufaisha nafsi yake na mwenye kumnufaisha mtu mwingine. Walianna hadha alilma amana, na kwa sababu ilmu hii ni amana, laysa bimulkin laka takhtazinuhu wa tahrumu nnasa minhu. Asema hii ilmu ni amana, si kwamba ni mulki yako, ni ufalme wako unaiweka akiba na unawanyima watu ilmu. Walianna hadha alilma amana laysa bimulkin laka takhtazinuhu wa tuharrimu nnasa minhu. Asema ilmu hii ni amana, si kwamba ni mulki yako, ni ufalme wako unauweka akiba na unawanyima watu hii ilmu. Wannasu bihajatin ilayhi, na hali watu wanahitajia ilmu. Falwajibu alayka tabligh walbayan wa da'watu nnasi ila alkhair. Kwa hiyo wajibu juu yako ni kufikiliza hii ilmu na kuiweka wazi na kuwalingania watu kwenye kheri. Falwajibu alayka tabligh walbayan wa da'watu nnasi ila alkhair, wajibu juu yako ni kuifikisha ilmu na kuiweka wazi na kuwalingania watu kwenye khair. Hadha alilmu alladhi hammalaka Allahu iyahu laysa waqfan alayk, hii ilmu ambayo Allah amekubebesha, ilmu hii si wakfu juu yako, wa innama huwa laka wa lighairik, ilmu hii ni yako na ya mtu mwingine. Fala tahtakiruhu ala nafsik, usiizuie kwa nafsi yako. Watamna annasa min alintifai bihi, na kuwanyima watu au na kuwazuia watu kupata manufaa kwa hii ilmu. Bal la budda min tablighihi, bali lazima kuifikisha ilmu kwa watu. Wala budda min bayanihi linnas, lazima kuibainisha kwa watu. Qala taala, wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab latubayyinunnahu linnasi wala taktumuna. Allah amechukua ahadi kwa wale waliopewa kitabu kwamba mtakibainisha kitabu hiki kwa watu, wala taktumunahu, wala hamtakificha. Kwa ni ahadi. Hadha mithaqun akhadhahu Allahu ala alulama an yubayyinu linnas ma allamahumullah min ajli an yanshuru alkhair wa yukhriju an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Hadha mithaqun akhadhahu Allahu ala alulama, hii ni ahadi Allah ameichukua kwa maulama, ayubayinu linnas ma allamahumullah, kwamba wawabainishie watu yale aliyowafundisha Allah, min ajli an yanshuru alkhair, kwa ajili waeneze kheri, wayukhriju nnasa min adh-dhulumati ila an-nur, na wawatoe watu, maulamaa wawatoe watu katika giza kuwapeleka kwenye nur, mwangaza. Wa hadha amalu rusul alayhim salatu wassalam, na hii ndiyo kazi ya mitume ziwashukie rehma na amani. Wa man ittaba'ahum, na mwenye kuwafuatia mitume, kazi yake ni hii ya kuwalingania watu kwenye kheri na kuwatoa watu katika giza kuwapeleka katika mwangaza. Qala ta'ala, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Sema hii ndiyo njia yangu, nalingania kwa Allah ala basira, pamoja na ujuzi. Wasema basira a'la darajati alilm, ni daraja ya juu ya ilmu. Nalingania kwa Allah Ala basira, kwa ujuzi kamili, si kwa ujinga, mimi na mwenye kunifuata. Wa subhanallah wama ana minal mushrikin, ametakasika Allah na sikuwa mimi katika washirikina. Hadhihi tariqatu rasuli sallallahu alaihi wasallam wa tariqatu atba'ihi, hii ndiyo njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ndiyo njia ya wafuasi wake. Ipi? Alilmu walamal wadda'watu ila Allah azza wa jalla. Ilmu na amal, kuitekeleza ilmu na kulingania kwa Allah azza wa jalla. Hii ndiyo njia ya mitume ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ndiyo njia ya wafuasi wake. Halafu anasema Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah, wa man lam yad'u wa huwa qadirun ala ad-da'wa wa 'indahu ilm wa katamahu fa innahu yuljamu bilijamin min narin yawm al-qiyamah kama fi al-hadith. Asiyelingania kwa Allah na huku yeye ni mwenye kuweza kulingania, wa indahu ilm, na ana ilmu, wakatamahu, na akaificha ilmu yake, fa innahu yuljamu bilijamin min narin yawma alqiyama, huyo atafungwa mdomoni kwa kamba ya moto siku ya Kiyama, kama ilivyokuja katika hadithi. Kwa hiyo masala ya tatu, ad-da'watu ilayhi, yani kulingania kwenye ilmu. Baada ya ilmu, halafu walamalu bihi, halafu wad-da'watu ilayhi, kulingania kwenye ilmu. Arabia, masala ya nne, as-sabru ala al-adha fihi, ni kusubiri juu ya maudhi ndani yake, kusubiri juu ya maudhi katika hili jambo la ilmu. Qawluhu as-sabru ala al-adha fihi, hapa anaelezea katika hashia hadithi hii aliyoitaja muallif, aliyoitaja Sheikh Al-Fauzan, maneno yake aliposema asiyelingania na huku anaweza kufanya dawa na ilmu na akaificha ilmu, basi huyo atafungwa kamba ya moto katika mdomo wake siku ya Kiyama. Asema kwa hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man suila an ilmin fakatamahu aljamahu Allahu bilijamin min narin yawma alqiyama, mwenye kuuliziwa ilmu akaificha, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamfunga mdomoni kamba ya moto siku ya Kiyama. Pia min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man katama ilman mimma yanfa'u Allahu bihi fi amri an-nas amri ad-din aljamahu Allahu yawm al-qiyama bilijamin min nar, mwenye kuficha ilmu katika ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawanufaisha watu katika mambo ya watu, mambo ya dini, Allah atamfunga katika mdomo wake siku ya Kiyama kamba ya moto yule mwenye kuficha ilmu. Arabia, masala ya nne, as-sabru ala al-adha fihi, ni kusubiri juu ya maudhi. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, ma'lumun anna man da'a an-nasa wa amara bil ma'ruf wa naha 'anil munkar fa innahu sayata'arradu lil adha min al-ashrar. Jambo linalojulikana kwamba mwenye kuwalingania watu akaamrisha mema akakataza maovu, huyu ni kwamba anajisababishia maudhi minal ashrar, kwa watu waovu. Watu waovu watamuudhi. Lianna kathiran minan nas la yuriduna alkhair, sababu watu wengi hawapendi kheri, hawataki kheri, bali yuriduna shahawat, bali wanataka shahawat, mambo ya matamanio, walmuharramat, na mambo ya haramu, wal ahwai albatila, na mambo ya hawa za batil ndiyo wanaoyapenda. Fa idha jaa man yad'uuhum ila Allah wa yarudduhum an shahawatihim fala budda an yakuna minhum raddu fi'lin bilqawli au bilfi'l. Akija mtu ambaye atawalingania kwa Allah na atawaondoa katika yale shahawati zao, matamanio yao, lazima an yakuna minhum raddu fi'lin, lazima wamfanyie raddi kwa maneno au kwa vitendo. Kwa hiyo falwajibu ala man yad'u ila Allah wa yuridu wajha Allah an yasbira ala al-adha, wajib kwa mwenye kulingania kwa Allah na akataka uso wa Allah asubiri juu ya maudhi. Lazima ataudhiwa maadam yuko katika dawa hii. Ni sunnatullahi fi khalqi. Wa an yastamirra fi da'wati ila Allah, na aendelee asubiri juu ya maudhi na aendelee katika dawa ila Allah, lakini lazima itatokea jambo hilo. Daia wa kwanza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nyinyi mnajua jinsi alivyoudhiwa na jamaa zake, hasa wacha watu kando. Wa an yastamirra fi da'wati ila Allah, na aendelee katika ulinganizi wa Allah. Wa qudwatuhu fi dhalika ar-rusul alayhim salatu wassalam, qudwa yake, kiongozi wake katika jambo hilo ni mitume wa Allah alayhim salatu wassalam. Wa khiratuhum wa khatamuhum Muhammadun sallallahu alayhi wasallam madha laqiya minan nas, bora wao na wa mwisho wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikabiliwa na nini kwa watu? Madha laqiya minan nas, alikuta nini kwa watu? Wa kam laqiya min aladha, maudhi mangapi amekutana nayo? Bilqauli walfi'l, ya maneno na ya vitendo. Qalu sahir wa kadhab, walimwambia Makureshi mchawi, mrongo. Waqalu majnun, wakasema ni majnun. Waqalu fihi min alaqwal allati dhakaraha Allahu azza wa jalla fi alquran, wakasema kwake maneno mengi ambayo ameyataja Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran. Watanawaluhu bil adha, wakampata kwa maudhi. Qadhafuhu bil hijara hatta admau aqibahu sallallahu alaihi wasallam, walimtupia mawe mpaka wakamtoa damu visigino vyake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lamma daahum ila Allah azza wa jalla, alipowalingania kwa Allah azza wa jalla. Wa alqaw sala jazurin ala dhahrihi, wakatupa kinyesi cha ngamia juu ya mgongo wake. Wa huwa sajidun inda alkaaba, na hali yeye ni mwenye kusujudu inda alkaaba, wakamwekea juu ya mgongo wake kinyesi cha ngamia. Watawaaduhu bilqatli, wakampa makamio ya kumuua. Wahaddaduhu, wakamtisha jambo hilo. Maudhi mengi aliyapata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo duat wanatakiwa wawe na subra katika dawa na wajue kwamba wataudhiwa, lakini wanatakiwa wafanye subra na waendelee na dawa. Wa fi ghazwati Uhud jara alayhi wa ala ashabihi ma jara alayhi salatu wassalam, katika vita vya Uhud yalimpitia Mtume sallam na masahaba wake yale yaliyompitia alayhi salatu wassalam. Kasaru rabaiyatahu washajauhu fi ra'sihi sallallahu alayhi wasallam, walivunja meno yake na wakapasua kichwa chake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqa fi hufra, akaanguka akaingia katika kisima. Wa huwa nabiyullah, na yeye ni mtume wa Allah. Kullu hadha adhan fi da'wati ila Allah azza wa jalla, haya yote ni maudhi katika ulinganizi wa Allah azza wa jalla. Lakinahu sabar, Watahammal, lakini alisubiri akavumilia akatahammal maudhi yote hayo. Wa huwa afdalul khalqi alayhi salatu wassalam, yeye ni bora wa viumbe vyote alayhi salatu wassalam. Fala budda lilladhi yaqumu bihadhihi ad-da'wa an yata'arrada liladha ala hasabi imanihi wa da'watihi, lazima kwa anayesimamia jambo la da'wa lazima apate maudhi, na hii ni kulingana na imani yake na da'wa yake. Kila imani yake itapokuwa kubwa yenye nguvu, ndiyo maudhi yatakapokuwa mengi. Kila da'wa yake inapokuwa anafanya da'wa sana, ndipo maudhi yatakapokuwa mengi kwake. Walakin alayhi an yasbir, lakini juu yake kusubiri, maadama annahu ala haqqin, muda wa kwamba yeye yuko katika haki. Fa innahu yasbiru wa yatahammal, yeye anasubia, atasubiri na kutahammal yote anayoambiwa, yote anayofanyiwa. Fahuwa fi sabilillah, kwani yeye yuko katika njia ya Allah. Wama yanaluhu min aladha fahuwa fi kiffati hasanatihi ajrun min Allahi azza wa jalla, yote anayoyapata katika maudhi yako katika kile kifa cha mizani za hasanati zake, thawabu zake, ajrun min Allahi azza wa jalla, malipo kutokana na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo maduati wakimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo watakapojua kwamba hii ni sunna ya Allah kwa maduati, kwamba lazima watapata changamoto nyingi katika dawa hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyopata maudhi hayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe thabati katika ilmu, atupe thabati katika amal, pia atupe thabati katika da'wati ilayhi subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam.